Fungua ubongo, pata maarifa, punchline tense nondo, elimu inafika. Hili ni darasa burudani, kapteni nagawa bure. I'm doing for my fans, karibu Kijiwe Shule. Naitwa Dutch Machine, nyuma ya kamera Agama Boy Genius. Wanaoamini no solution kwa ngeta wanashiba. Chozi la Oktoba 14 limewacha ndani ya giza.
Ah, bwana mzazi. Conscious unajua hizo. Ila nimeng'amua kidogo. Nilicho kwamba wanaoamini
Wanaoamini no solution kwa ngeta wanashiba.
wanaoamini no solution. Okay. Yes.
Chozi la Oktoba 14 limewacha ndani ya giza.
Yeah. Bwana wewe nyama mwingi sana.
Umeelewa nini labda kwa hiyo mistari minne?
Ah, nilichoelewa ni uelewa mkubwa, lakini nilichoelewa mimi kwamba kuna watu ambao wanaamini hakuna suluhisho kwenye maisha. Wanaamini ngeta ndo maisha yao yanaweza wakafanya wakapata ajira, maisha yakaenda.
Umetisha mzazi. Good life halitaki weakness, lazy body kwa society ni kama useless.
I don't understanding good race manake ni nini kwanza?
Sauti kidogo.
Good race, good life, haitaki witness.
Good life halitaki weakness. Lazy body kwa society ni kama useless.
Kama useless, useless.
Useless. Yeah. Umeelewa nini hapo?
Sijaelewa kitu chochote hapo katika mazingira hayo unaoniongelesha, lakini
Okay, basi naomba nikubadilishie kidogo. Kusaka mkwanja inahitaji hard work, hata ufisadi sio rahisi, you must have strong heart. Au pia ni ngumu sana. Basi nakubadilishia nyingine kwanza. Biashara na mkopo daily ni losi, sawa na konzi kwa mtoto, madhara kwenye utosi. Hapo umeelewa nini?
biashara na mtoto
Biashara na mkopo daily ni losi, sawa na konzi kwa mtoto, madhara kwenye utosi.
hapo ni kwamba ni hasara kwa ajili yako wewe peke yako.
Eh bwana, umetisha Mnyamwezi. Mimi nashukuru sana kuonana na wewe, familia na maisha yaendelee. Keep it high man. Uswazi masela wamechapika.
Ndio.
Ostaz badili dini muza jeneza ale mchicha.
Ndio.
Tafasiri yako hapo umeelewa nini?
Yaani tafsiri yake au sio bwana? Yaani hapo tafsiri yake kwamba maisha mtaani yashakuwa vile magumu.
Yeah.
Ofe.
Yeah.
Ina maana kwamba labda kitambo wale wauza majeneza walikuwa wanakula vizuri, alafu wauni ile hawaelewi au vipi?
Hawaelewi.
Sasa design kwamba inabadilika, ni muuza majeneza inabidi ale mchicha afu wauni wale vizuri.
So Ostaz imeingiaje? Kwa sababu inasema Ostaz badili dini, yani uswazi masela wamechapika.
Ndio.
Ostaz badili dini muza jeneza ale mchicha.
Kweli hip hop kweli ngumu sana unajua. Hiyo hip hop ngumu sana. Sema nini?
Yeah.
Huyo ustazi kubadilika. Hiyo ustazi kubadilika ni kwamba design fulani kama labda I don't know.
Ustazi badili, yani ustazi abadili dini ili akifa asizikwe Kiislamu, azikwe Kikristo, watu wakanunue jeneza, ili naye watu wafanyaje wauza majeneza nao waunge.
Mjini shule hata mzaliwa anasanda, mgeni usije bure, vitu bei vimepanda.
Maana ya hiyo kauli nimeisikia umeitamka kwa kusema umeitamka kimziki. Maana ya hiyo kauli ni kwamba kwa mimi nimevyoelewa,
Yeah.
kwa uelewa wangu mimi na fikira zangu zimeniambia kuwa
Ndio.
kwamba mjini shule usije bure, yani maana yake unapokwenda sehemu yoyote katika kufanya jambo au katika kufanya kitu ambacho umekifatia kule, inatakiwa uende ukiwa makini na ukiwa una malengo fulani, alafu kitu ambacho unakifanya uwe unakifanya ukiwa na plani fulani na utumie akili nyingi.
Ndio. Kwa faida tu, nafsi kinisuta nina dhambi, vile jinsi najisusa sina changu kwenye kambi, bado narefuka kama tambi, nikitiwa na mafuta nalipuka kila rangi.